Hatuviondoi mpaka tunapata maambukizi ya malaria kwa kiasi hicho. Kwa hiyo tukirudi nyumbani tuanze kuangalia mazingira yetu ya nyumba, wala sio shamba. Najua eneo la nyumba sio shamba, ni eneo dogo tu ambalo unaweza ukafanya usafi na familia yako, ukaondoa hayo mazalia, ukamhamasisha na jirani yako upande wa pili, wote mkaishi katika mazingira yaliyo salama ili kuepukana na huyu mdudu mbu aina ya Anopheles. Ndugu zangu, leo tumeambiwa kwamba tutapewa vyandarua ambayo ni kazi ya pili, na maeneo mengine wameendelea kuvigawa vyandarua. Lengo la ugawaji huo wa vyandarua ni kutufanya tusiwe na maambukizi tena. Sasa tutakuwaje hatuna maambukizi? Tuhakikishe vyandarua tunavyopewa tuvitumie. Tunaweza kuangalia hapa, serikali imetumia fedha nyingi kweli kugawa vyandarua, tena bure kabisa. Ukachukua ukaenda ukaweka chumbani kwako. Sisi kama serikali hatuna uwezo wa kuingia chumbani kwako. Kwa hiyo ni utayari wa wewe na uchungu wa wewe kuwa na ugonjwa wa malaria, watoto wako kutokuwa na ugonjwa wa malaria, ndio utakao kufanya chumba chako kiwe na neti. Lakini ukitegemea mheshimiwa mkuu wa wilaya aje chumbani kwako, hataweza. Kwa hiyo pamoja na jitihada kubwa ya serikali, tuwamalizie kwa kutumia vyandarua kwenye vyumba vyetu, maeneo ya malazi. Kabla hatujalala tuhakikishe watoto wamefunikwa na vyandarua. Sisi wenyewe kabla hatujalala tuhakikishe kwamba kitanda chetu kimefunikwa na chandarua. Kwa kufanya hivyo tutapunguza maambukizi. Mwakilishi wa meneja MSD, tuna matumizi yasiyo sawa katika vyandarua, hasa hivi ambavyo tunapewa na serikali bure. Kuna watu wale wavuvi wanatumia kuvulia samaki au dagaa. Sisi wafugaji wa kuku tunasema tukitengeneza bustani tunawazuia kuku wasiingie. Matumizi hayo sio sawa. Vitu vya kuzuia hivyo mbu, sio kufugia, kuzuia mimi, kuzuia bustani na kuku, vipo vingi tu madukani, nenda kanunue. Kwa hiyo mwakilishi wa MSD amesema hapa, mkuu wa wilaya ya Igunga amesema, na anategemea mkuu wa wilaya ya kwetu Sikonge Mheshimiwa Chacha atasema lolote kwa mtu ambaye atakutana na hivyo vitu ambavyo visivyo sawa. Wito wangu kwenu wananchi, tutumie vyandarua tutavyopewa na serikali ya Mama Samia bure kabisa, kwa uhakika na usahihi. Itakuwa ni aibu kubwa kubwa, tena sio kubwa ndogo, kubwa kweli kweli. Unambeba mtoto wako baada ya kugawiwa vyandarua, unakwenda hospitali alafu unaambiwa mtoto wako ana malaria. Yaani kisha kugawia leo, baada ya mwezi mmoja mtoto wako anapata shida au wewe mwenyewe unapata shida ya malaria, unaenda kwenye kituo cha kutolea huduma, wataalamu wanakupima, wanakwambia una malaria. Hatutakwambia kwamba hujatumia chandarua, tutakuhudumia, lakini ni jambo ambalo kwa kweli halitafurahisha. Na kwa mujibu wa wataalamu, mbu huyu anauma usiku wa manane. Maana unaweza kusema mimi nakaa, sijui natembea, sijui nafanya biashara barabarani, sijui na neti. Mbu huyu anauma usiku wa manane, wakati wote tumelala tumetulia. Kwa hiyo ukiwa na neti, huyo mbu hatafika kukufikia kwenye mwili wako. Kwa hiyo tujitahidi sana kutumia vyandarua kwa usahihi na kwa wakati unaotakiwa. Lengo ni kwamba mwakani tutapokuwa tunafanya tena survey ya kupima malaria, tusiwe tena washindi kwa kuambukizwa malaria. Tukiwa washindi wa kuambukizwa malaria Sikonge ni aibu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niliona ni vema nitoe salamu za halmashauri kwa kutoa elimu fupi Wananchi ambao leo wameshiriki, lakini nafasi hii ni ya kwako, hadhara hii ni ya kwako. Naomba sasa nikukaribishe.